Anauliza swali Muislamu anasema, ikiwa mimi nitawakutanisha watu kwa nia njema ili wafanye nikah wakapendana hivyo, nia yangu mimi ni kuwa wafanye nikah, lakini bahati mbaya wakaenda kufanya uchafu wa zina. Je, na mimi niko na fungo katika hilo? Zipo aya mbili katika Qur'ani zinaonyesha kwamba mtu hawezi kuwa na fungo ya madhambi ya wengine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hawezi akabeba mzigo mwingine mwingine wa madhambi. Lakini pako tena pia aya nyingine inaonyesha kwamba naam, unaweza ukabeba mzigo wa madhambi ya watu waliofanya na ukaubeba, wakafanya watu madhambi, wewe ukapata madhambi. Watu wengine wakala utamu, lakini wewe ukala machungu. Qala Allah, Allah anasema Allah wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma athqalihim, kuna watu watabeba mizigo na mizigo ya wengine pamoja na mizigo ya madhambi taban. Na kwenye sehemu nyingine Allah akasema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, mtabeba mizigo ya madhambi yenu imekamilika siku ya Kiyama na mizigo ya madhambi ya wengine ambao mmewapoteza bila elimu. Mtu anaweza kadhani kama hizi aya zinapingana, lakini hazipingani. Hii aya ambayo inasema hauwezi kubeba mzigo wa mwenzako madhambi yake, ikiwa kama aliyafanya mwenyewe, wewe hukushiriki hata kidogo wala hukumsaidia, kafanya madhambi, japokuwa ni mtu anakuhusu. Mfano mtoto wako anafanya madhambi, wewe umemkataza, ukamkaripia, ukamwelekeza, ukamlea, lakini akafanya madhambi, wewe huna mzigo, au mke au mume au marafiki zako, au ili swali gisi ulivyoliuliza, ukaona watu nje wao unapendeza, mashallah, ewa, na mmoja wao akamwambia mimi nataka nifanye nikah, alhamdulillah, nitafutie mchumba. Ukamwona uinje wake unapendeza, mashallah, ukamtafutia mchumba na yeye uinje wake unapendeza, ukawamakinisha mpaka wakafikia kwa pamoja, wakapendana. Hawa wakioana na una fungu lako la thawabu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anasema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, mpaka mwisho wa hadithi. Atakaye onyesha njia nzuri katika Uislamu anapata ujira wake na ujira wa mwenye atafanya ile njia atakayemfuatilia. Adalu ala alkhair kafaili, mtu mwenye kuonyesha watu khairi na yeye kana kwamba amefanya. Mtume ndio alisema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hao watu wakifikia kuoana, na una fungu lako la thawabu. Wakifikia kufanya madhambi wakatereza, wewe huna dhambi kwa sababu wewe umejitahidi, kuna nia nzuri na uliwaona wenzi wao ni mzuri. Lakini lini utapata madhambi? Lini utapata madhambi? Ni pale ambapo utaona watu nje wao ni mbaya na nikiwakutanisha watazini, ukawakutanisha wakazini, wapata dhambi. Ukiona nje wao ni mbaya. Naam, ikiwa watakudanganya, watanidanganya wakasema kweli mimi niko na uovu, lakini nataka nikipata mchumba nioe. Ukamtazama huyu mtu anasema hivyo, ukagundua kama ni sadiq, ni mkweli katika maneno yake, ukamkutanisha na mchumba, lakini inabidi ufanye mbinu zote za kupambana ili waoane mapema, kwa sababu mtu ambaye yuko katika hii hali anaweza kafikia kuzini tena, japokuwa nia yake ni nzuri. Alikuwa ni mtu mbaya kabisa, ni mtu muovu, ni mtu maasi, akasema mimi nataka nitubie niache zina, lakini mpaka nipate mchumba, tafutie. Ukimtafutia, fanya mbinu za haraka haraka, waoane haraka, watoe njiani mambo ya shubuhati. Lakini katika wewe kujitahidi ili waoane wakatereza, unakuwa una dhambi kwa sababu umejitahidi. Una dhambi pale ambapo utafanya upungufu. Unajua kama watu kweli wanaweza kazini, ukawakutanisha. Unajua kama kweli huyu mtu anambia nataka kutubia, lakini nikizembea wataingia kwenye maasi, ukapuuzia, unapata madhambi. Wallahu a'lam.